Shalom, shalom. Uhabari gani mpenzi mtazamaji wa Ezra TV? Karibu tena katika Gospel Updates ya Ezra TV ukiwa na mimi Shedi Noah all the way from Ezra TV. Ya, na leo tena ndani ya Gospel Updates nimekuletea vitu mbalimbali, vitu vitamu na vizuri kabisa kutoka katika ngwe nzuri na tamu hii ya gospel, kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kukufahamisha yale yote yaliyojiri katika gospel industry. Naam, na siku ya leo tena tuko na taarifa chache, sio nyingi sana, lakini taarifa tamu na nzuri kabisa. Taarifa yetu ya kwanza katika updates leo inayotufungulia updates ni habari ya mmoja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania ambaye amefanikiwa kufanya makubwa kidogo katika industry ya gospel huko mbali na Tanzania, huko ughaibuni namaanisha. Nikianza na Joel Lwaga. Mwimbaji Joel Lwaga amekuwa na safari za mfululizo katika miezi ya hivi karibuni, akianzia Marekani na juzi tumemwona katika moja kati ya tamasha kubwa kabisa linaloenda kwa jina la Celestial Praise, na huu ukiwa ni msimu wa 9 ambapo alikuwa na waimbaji maarufu kutoka katika bara hili la Afrika kama mwimbaji Mkhululi Bebe pamoja na Mercy Masika, lakini na bila kumsahau mwanadada anayeitwa kwa jina la Celestine Denko Music, na ambapo mwimbaji Joel Lwaga alifanikiwa kufanya live recording ya nyimbo hii na kwa heshima nzuri kabisa na kuiwakilisha vizuri Tanzania, mwimbaji Joel Lwaga alianza katika session ya kwanza, jambo ambalo kwa pengine ni nadra sana hasa kwa wanamuziki wa Kitanzania kuweza kupata nafasi kama hii tena kuanza katika session ya kwanza. Naam, habari ya pili katika Gospel Update siku ya leo ni habari ya huzuni kidogo, ambapo mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa wa muziki wa gospel na events mbalimbali za gospel, ndugu yetu Brother Faraja Fresh Juices, katika siku ya jana usiku, majira ya usiku, alipata ajali na kufariki papo hapo akiwa na kaka yake wakati akitokea kule Shinyanga Kahama kumzika mama yake mdogo katika eneo la Mlandizi, ambapo gari ambalo walikuwa wakisafiria liliweza kugongwa uso kwa uso pamoja na lori, na hapo ukawa umauti wa ndugu yetu Faraja Fresh Juice pamoja na kaka yake. Msiba upo Kimara Stopover, ambapo siku ya kesho watakuwa wakiaga. Hivyo basi, kama mdau mmojawapo wa gospel industry, gospel music, kama alivyokuwa kaka Faraja ambaye alikuwa mmoja kati ya alikuwa mwanafunzi, nakumbuka kipindi mimi namfahamu katika chuo cha Kampala International University. Basi kama mmoja kati ya wadau wa gospel na kukaribisha katika msiba ule tuweze kumwaga ndugu yetu, na Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Gospel Updates, leo tena nafurahia kukuletea releases zilizotokea katika wiki hii, ambapo katika siku ya tarehe 7 kuelekea tarehe 8, ndugu yetu Kibonge wa Yesu, ndugu Kibonge wa Yesu, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kabisa katika mziki wa gospel, aliachia ngoma yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Mama. Nyimbo hii ni nyimbo ambayo ndugu yetu Kibonge wa Yesu ameiandika na ameidedicate kwa wamama wote na wanawake wote ambao wanatarajiwa kuwa wamama mbeleni. Ameongea vitu vingi ndani ya nyimbo, amezungumza mambo mengi ambayo mama kama mama huyafanya kwa ajili ya watoto wake. Amezungumza mambo ya mama kuwalisha watoto wao, amezungumza role ya wamama kiujumla katika nyimbo hii. Ni nyimbo nzuri sana, kama bado hujausikiliza, pita katika YouTube channel ya Kibonge wa Yesu uweze kuisikiliza nyimbo hii. Naamini utabarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Na katika gospel releases wiki hii pia mwimbaji Ashley Nassary katika usiku huo huo wa tarehe 7 March, mwimbaji na Ashley Nassary aliweza kuachia nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Usiyeshindwa. Ni nyimbo nzuri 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 sana. Mimi nimeisikiliza, sijui wewe. Kama bado hujaisikiliza, pita katika YouTube channel ya Ashley Nassary uweze kusikiliza nyimbo hii. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kuweza kusupport huduma ya waimbaji hawa. Nyimbo ya tatu na ni kutoka kwa Born Kings, wazee wa kurap, wazee wa hip hop, gospel hip hop, na nazungumzia Gombo. Ni nyimbo nzuri sana ambayo imetoka siku chache zilizopita, siku ya Jumapili walitoa nyimbo hii ya Gombo. Naam, ni nyimbo nzuri sana sana sana. Ilifanyika katika, walifanya, nakumbuka walifanya live recording katika parking za Mlimani City. Ilikuwa nzuri sana. Kama bado hujasikiliza wimbo huu wa Gombo, pita YouTube channel ya Born Kings uweze kubarikiwa napo.
Amen. Na nyimbo ya nne katika Gospel Updates Releases wiki hii imetoka kwake Benson Abel. Naam, Benson Abel ni moja kati ya vijana wanaofanya mziki mzuri kabisa kabisa kabisa. Mziki mzuri, mziki wa kisasa, mziki uliotulia na mziki wa kipekee. Naam, kama bado hujasikiliza mwimbo wa Believe kutoka kwake Benson Abel, usiache kusikiliza. Pita katika YouTube channel yake uweze kuenjoy na kubarikiwa kupitia nyimbo hii ya Benson Abel. Naam, pia masaa machache yaliyopita, nazungumzia masaa mawili matatu yaliyopita, moja kati ya band inayofanya vizuri kabisa, The Family Worship Team, praise team moja nzuri kabisa, wameweza kuachia nyimbo yao inayokwenda kwa jina la Jehova Ninakupenda. Nyimbo ni nzuri, kuanzia mimi nilianza kusikia mziki wake tu katika zile teasers walizokuwa wanazitoa. Nyimbo ni nzuri kusema ukweli. Usisahau kupita katika YouTube channel yao pia uweze kubarikiwa, na kupita kwenye Instagram channel yao uweze kupata updates nyingine ya nyimbo nzuri zinazoendelea kuja. Yes, na kwenye upcoming releases wiki hii tuko na nyimbo tatu ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi, ambapo nyimbo ya kwanza ni ile ile ambayo ilikuwepo kuanzia wiki iliyopita, Jina Yesu, ambayo inakuwa released siku ya tarehe 11 March, siku ya Ijumaa nadhani. Jiandae kupokea nyimbo hii nzuri kabisa kutoka kwao Neema Gospel Choir walivyomshirikisha mwimbaji Paul Clement. Usisahau kusubscribe kwenye channel yao, kupita kulike na kucomment. Vile vile wana nyimbo nyingine nzuri kabisa ambazo zimeanza kutoka kuanzia muda mrefu kabisa, huku ukizingatia Neema Gospel Choir ni kwaya zamani kidogo, lakini imekuwa na maendeleo mengi, maendeleo mazuri, hasa imekuwa ni kwaya moja ya mfano sana katika kwaya nyingi kabisa za hapa kwetu Tanzania. Naam, na nyimbo ya pili ambayo tunatarajia kuipata ni nyimbo ya Kwa Uzuri wa Utakatifu kutoka kwa mama yetu Josephine Minza, huku akimshirikisha mmoja kati ya vijana nao ambao wanafanya vizuri kabisa katika mziki wa Injili sasa hivi, ndugu Ushindi Leonard kutoka kule Dodoma. Nyimbo hii inatarajiwa kutoka siku ya Jumamosi tarehe 12 March, yani inamaanisha Jumamosi ya wiki hii. Usisahau kupita katika channel ya YouTube ya mama yetu Josephine Minza uweze kulike, kusubscribe na pia kupita katika Instagram account yake uweze kupata taarifa zaidi juu ya ujio wa nyimbo hii ya Kwa Uzuri na Utakatifu. Na nyimbo ya mwisho kwa nyimbo zinazoenda kukaribia kutoka katika wiki hii ni nyimbo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Msuya, nyimbo ikiwa inaenda kwa jina la Sifa Utukufu. Ya, nyimbo hii inatarajiwa kutoka siku ya Jumapili tarehe 13 March saa 12 kamili jioni. Usisahau unapopita katika YouTube channel ya ndugu Goodluck Msuya uweze kubarikiwa na nyimbo hii pamoja pia kuendelea kubarikiwa na nyimbo nyingine ambazo zimepita huko nyuma. Naam, ulikuwa na mimi Shedi Noah kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nami leo sitaki kuwaacha hivi hivi, natamani niwaache mkiwa mnaserebuka na mimi kipande hiki cha nyimbo ambacho ni nyimbo ambayo inakaribia kutoka, ni nyimbo ya Jina Yesu, kama nimetoka kukitangaza muda sio mrefu katika moja kati ya upcoming releases. Karibu na mimi tuweze kushiriki kipande hichi kuenjoy nyimbo hii pamoja. Naam. Yeah, na hey, we nyimbo ni hii kutoka kwa Neema Gospel wakimshirikisha Paul Clement. Nami nakuaga hivyo, kwa heri, panapo majaliwa Mungu akipenda. Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana.